Ikiwa imebaki siku moja kufika kilele cha Simba Day bwana, mashabiki na wapenzi wa Simba wamekuwa wakifanya mambo mengi hasa ya kijamii, na siku ya leo mashabiki wa Simba mkoa huu bwana wameamua kuchangia damu salama ili kuweza kuokoa maisha ya mama na watoto ambao wanapungukiwa damu, na wameweza kufika katika hospitali ya wilaya ya Micheweni, lakini pia katika hospitali ya Wete. Lakini katika shamla shamla hizo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Wete, naye alizungumza haya.
Sasa kwenu nyinyi action mlioionyesha hii ni ya kupigiwa mfano. Furaha yenu mlionayo ya kuelekea kwenye Simba Day, lakini hii ni furaha ambayo kwetu sisi kama serikali ni furaha ambayo mmetusaidia sana katika kuokoa maisha ya watu, na hususan kama nilivyotaja, kuna mama wajawazito hapa wakati mwingine wanahitaji kuchangiwa damu.
Lakini nao baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walichangia damu wakazungumza lengo la kufanya hivi ni nini.
Ni agizo la uongozi wa klabu ya Simba kwamba wanachama wapenzi na wakereketwa wa Simba katika zoezi hili la siku ya Simba Day, basi lazima kuwepo na action ya utoaji wa damu.
Vizuri sana. Mbona una wasiwasi na timu? Sio na wasiwasi na timu. Sisi tuko wasafi, sisi timu yetu ni mzuri. Hata mwaka jana timu yetu ni mzuri, ila bahati tu haikuwa ya kwetu.
Washindane na sisi, sio sisi Simba tushindane na Yanga. Ni mwaka wa 12 huu tunafanya Simba Day. Sisi ndio wenyewe, sisi ndio.
Umeona pre-season kule tumepata zile clip zao. Kwa timu yangu naona iko vizuri na mwaka huu tunategemea kuchukua ubingwa.
Bwana, sisi tunasema endelea kufuatilia Uga TV, Uga TV furaha yako.